Mkurugenzi wa Wizara ya Kilimo Kaunti ya Kirinyaga, Mureithi Mukungo, amesema kuwa Kirinyaga huzalisha tani 64,000 za nyanya ambapo wakulima hupata faida ya shilingi bilioni 1.5 kila mwaka.
Icio niguo nine nematode. We ũtarenda kũhũthĩra ndawa.
Kwa mujibu wa wakulima waliotumia mbegu tofauti za nyanya, mbegu hii mpya huchukua muda mfupi sana kuzalisha nyanya nyingi kwa zaidi ya mwezi mmoja.
Advantage kubwa sana kwa hii nyanya, inachukua muda mfupi sana kwa shamba, inachukua less than 75 days to mature to start harvesting. Ile kitu ingine added advantage ya hii nyanya ni vile inapanga. Kupanga ni kusema yield yake iko juu. In comparison na zile zingine, hii una harvest for more than one month continuous, for more than 2 months. Ukistart ku harvest sasa, hii nimeanza kitu kama 2 weeks back, nita harvest another 2 months.
Aina hii ya nyanya inasemekana kuwa inaweza kustahimili ugonjwa wa bakteria yield ambao umekuwa kikwazo kikubwa kwa wakulima kwa muda mrefu.
Bacterial wilt ni ugonjwa ambao ukipanda nyanya ambapo tu inatoa matunda, nyanya ile inakauka, ambapo utapata wakulima wengi wanaenda hasara kubwa sana kwa sababu ile mmea hutaweza kufika sokoni. So nyanya hii inaweza kustahimili wa ugonjwa, na historia ya ukulima pande ya Kirinyaga ni kwamba kuna ugonjwa wa bacterial wilt katika hizi mchanga zao. So it's a big relief kwa wakulima wa Kirinyaga kwa sababu wamepata mbegu ambayo itaweza kustahimili ugonjwa huu.
Na kwa sasa ni furaha kwa wakulima wa kaunti ya Kirinyaga kuwa wamepata mbegu mpya ambayo inastahimili magonjwa na makali ya mabadiliko ya hali ya anga.
Mimi ninaona hii nyanya hii ndiyo njia nzuri ya kurudia kulima juu hii mmea haina ugonjwa, hainanga ugonjwa. Kaa saa hii niko kwa shamba kwa rafiki yangu amelima hii nyanya 705 F1 na haina magonjwa.
Magonjwa ya nyanya kaunti ya Kirinyaga yamekuwa mzigo kwa wakulima wa nyanya, kwani wengi wanasema kwamba gharama ya dawa za kukabiliana na magonjwa, lakini kupitia Wizara ya Kilimo wamenufaika na zoezi hili ambalo litawasaidia kupunguza kiwango cha fedha ambacho wamekuwa wakitumia kununua kemikali za kunyunyuzia nyanya zao.
We have had problems with many diseases. We have had problems with the heat because sometimes it can get quite hot in Kirinyaga. And so this variety, which is able to withstand some of those major diseases like bacterial wilt, verticillium wilt, and many other critical diseases in tomatoes, will be a plus for the farmers of Kirinyaga County. They will reduce their input in terms of chemicals which they apply on the tomatoes. And to a farmer, that means less money used, and that means also more money when he harvests.
Agnes Mulewa, Undugu TV.